Asubuhi ya leo nitaanza na neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 139 mstari wa 13 mpaka wa 14. Neno la Mungu linasema, kwa maana wewe ndiye uliyeumba utu wangu wa ndani, uliniunga pamoja tumboni mwa mama yangu. Ninakusifu kwa sababu nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Kazi zako ni za ajabu, ninajua hivyo au ninayajua hayo kikamilifu. Anasema kwa maana wewe ndio uliyeniumba. I am fearfully, Kiingereza anasema and wonderfully made. Mwishoni ninapenda anasema wonderfully are your works and my soul knows very well. Ninakusifu kwa sababu nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Mara nyingi sana huwa tunajifananisha sisi na waliotuzaa, wazazi wetu. Sema huyu mtoto anafanana na mjomba wake, huyu anafanana na shangazi yake, huyu anafanana na baba yake. Lakini neno la Mungu linasema kupitia Daudi kwamba nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Alafu anasema ninakusifu, napenda nianzie mstari wa 14, ninakusifu kwa sababu nimeumbwa kwa namna ya ajabu. Sijui wangapi siku ya leo wanaweza wakasema Mungu ninakusifu kwa sababu vile nilivyo ni kwa sababu ya wewe ulivyoniumba. Na sio vile nilivyo kwa maana ya sura, vile nilivyo kwa maana ya matokeo. Come on somebody. Vile nilivyo kwa sababu ya matokeo au yale mambo ambayo yanaonekana katika maisha yangu. Mama mchungaji amesema jengo hili lilijengwa, lakini Mungu hakushuka, aliwatumia ninyi. Si ndio jamani? Kwa hiyo tunaposema matokeo ni kwamba Mungu anaruhusu au anakufunulia na kukuonyesha kitu gani cha kufanya. I am fearfully and wonderfully made. Kama unaandika asubuhi ya leo, kichwa cha ujumbe ni kusudi halisubiri ukamilike. Kusudi halisubiri ukamilike. Purpose doesn't wait for perfection. Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 3 anasema hivi, uweza wake wa uungu umetupatia mambo yote tunayoyahitaji. Sema tunayoyahitaji. Kwa ajili ya uzima na uchaji wa Mungu kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Mstari wa 4 anasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo, manake kwa hizo ahadi mpate kuwa washirika au washiriki wa tabia ya uungu, mkiokolewa kutoka kwa uharibifu uliomo duniani. Tafsiri nyingine anasema tupate kuwa washiriki wa asili ya uungu. Kwa hiyo kuna tabia na asili ya uungu. Leo nataka niishie kwenye sehemu ambayo anasema kwamba uweza wa uungu umetupatia mambo yote tunayoyahitaji kwa ajili ya uzima. Now, neno uzima linatoka katika tafsiri ya Zoe ya Kigiriki. Ina maana mbili. Maana ya kwanza ni ule uzima wa kiroho wa wokovu. Lakini maana ya pili, uzima huu ni huu maisha ambayo unaishi. Maana yake ni life of vitality, yani maisha ya ushindi. Mungu anapokuokoa, jambo la kwanza anakubadilisha tabia yako, na ndiyo maana tumesoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 3 mstari wa 4 anasema hizi ahadi za Mungu zinatuokoa kutoka katika uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini leo ninataka niseme sehemu ya pili. Baada ya wewe kuokolewa, baada ya roho yako kubadilishwa, roho yako inapobadilishwa ni lazima ubadiliko la roho liendane na tabia au Unayoyafanya kila siku. Baada ya leo Jumapili tukishatoka hapa, kesho ni siku ya Jumatatu, si ndio? Wengi kesho Jumatatu tunakwenda kazini, wengi kesho kazini Jumatatu tunakwenda kwenye biashara zetu. Kwa hiyo kesho sasa tunaanza kuyaishi maisha, si ndio? Asubuhi unapokwenda kazini, najua unaweza ukaimba kimoyomoyo, lakini ukifika kazini unaanza kufanya wajibu wako wa kazini. Ukifika kwenye biashara yako unaanza kudeal na wateja wako. Kwa hiyo baada ya Jumapili mwambie mwenzako kuna Jumatatu. Kwa hiyo anaposema kwamba Mungu ametupatia mambo yote tunayohitaji kwa ajili ya uzima, maana yake sio uzima huu wa Jumapili tu, maana yake ni uzima ambao unaanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Maana yake ni maisha ambayo utayaishi katika kazi, ni maisha ambayo utayaishi katika shule unayosoma, ni maisha ya ndoa yako. Haiwezekani Mungu akuokoe na akufanye mtoto wake alafu udhihirisho wa maisha ya kimwili usioneshe kinachoonekana katika mambo yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapoanza mstari wa kwanza hapo hapo Petro anasema neema na amani. Tumeimba neema ya Mungu. Anasema neema na amani ziwe kwenu. Tafsiri nyingine anasema neema au upendeleo wa kimungu na amani uzidi kwa wingi kwenu. Alafu ndo anakuja kusema kwamba uweza wake wa kimungu umetupatia mambo yote. Mchungaji, mbona unarudia rudia sana mstari wa kwanza? Kuna kitu nakitafuta. Uweza wa uungu umetupatia mambo yote. Sema mambo yote. Na mambo yote kwa Kigiriki nikateseka sana wiki nzima nikijiandaa nitafute maana ya yote katika Kiswahili. Nikagundua kwanza baada ya kuandika peji ya 8, yote manake ni yote. Mambo yote ni kwa Kisukuma ni yote. Kwa Kichaga findo fyose yote. Kwa hiyo Mungu amekupatia mambo yote unayohitaji, sio unayoyataka. Sasa hapo tunapochanganya. Kuna watu bado wanamtafuta Mungu kwenye mambo anayoyataka, lakini Mungu anasema nimekupatia unayoyahitaji. Kwa hiyo inabidi uombe kwanza Mungu akufunulie, uyajue yale unayoyahitaji ni wapi, uachane na kulilia unayoyataka. Naongea na wewe asubuhi ya leo kwa sababu na nimepewa ujasiri wa aina mbili. Mungu amenipa kuja, nimeingia, nimeangalia pale, video zile za Instagram hazifanyi justice jamani. Ni nzuri sana by the way. Lakini nimeshuka hapa, nilikuja wakati kuna msingi na Pastor Freddy siku ananizungusha, ananiambia stage itakuwa wapi, ofisini pale akawa anatoa maelekezo, badilisheni mlango ukae hivi. Sasa leo nakuja naangalia ile ofisi. Niko nje pale, hata sikumwambia rafiki yangu Freddy, na naangalia the place looks so glorious. Naangalia nje palivyopendeza, naangalia ndani palivyopendeza. Alafu kumbuka kanisa limeanza mwaka mmoja, na before mwaka wa pili uishe kanisa limeingia kwenye jengo lake. Come on somebody. Sijui kama unauelewa muujiza, lakini yaani mimi ningekuwa wewe mwanangu, kama kuna mambo hayajakamilika ningemwambia Mungu yule yule aliyotenda na sisi, kwa sababu Mungu ametenda na wewe. Kwa hiyo huyu Mungu aliyetenda na wewe akatende jambo katika maisha yako kwa spidi hii hii aliyotenda hapa, ndio hiyo hiyo akaitende katika maisha yako. Kwa spidi hii hii aliyoitenda mahali hapa, ndio hiyo hiyo akabadilishe ndoa yako. Kwa spidi hii aliyoitenda katika Destiny, akakupatie cheo na kukuza biashara yako. Kwa spidi hii hii aliyoitenda Destiny, akabadilishe maisha ya watoto wako. Jamani, Mungu si ndio huyu huyu? Au Mungu wa Destiny City na Mungu wako uko tofauti? Ah, mbona mmesema kinyonge jamani? Hivi unajua nimekuja kwa spidi gani hapa sehemu? Nilikuwa safari nchi ya mbali, nikatua kanisani kwangu wiki iliyopita. Rafiki yangu amenipigia simu akaniambia, ndugu yangu nakuhitaji. Nikasema umesema? Wala usiseme sentensi ya pili. Mimi nije pale nipaangalie, na sio kupaangalia tu, niambukizwe. Come on somebody. Yaani mimi siko hapa kukufundisha leo. Mimi niko hapa kuambukizwa hii spidi ambayo Mungu ameifanya katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ametupatia mambo yote. Shetani kazi yake ni kutaka kukuonyesha mapungufu yako. Hiyo ndo kazi ya shetani kila siku. Wanawake, naomba mnisamee, naomba mnisamee, naomba mnisamee sana.
Kama nitakosea, nimekosa mimi, nitaomba msamaha kwanza kwa mama mchungaji, alafu nitaomba msamaha wa pili kwa mwenye kiongozi wa headquarters za Destiny. Wanawake wangapi nyumbani kwao hawana vioo? Vioo hata kama ni kidogo. Huna kioo. Oh, haleluya. Kwa mfano utakuwa mzuri sana. Kila asubuhi mwanamke akiamka ambaye haweki makeup, hata asiyeweka makeup. Tuanzie hapo. Baada ya kuomba kama ni muombaji au yule anaenda kwenye simu kwanza, akishamaliza kwenye simu anakwenda kwenye kioo kuangalia leo ninafanya nini na uso wangu. Na huwa wanadili na uso peke yake. Wale wale wao wananielewa, si ndio? Yaani kile kioo kinatoshea hapa tu. Kwa hiyo ile siku kama ni ya Jumatatu anaanza na staili ya Jumatatu. Ikifika Jumanne itakuwa staili ya Jumanne. Na hata wewe mwanaume kama ni mume wake unaweza usione tofauti, anakuambia baby leo ninaonekana, unaambia naona kama jana, afu unamwona anakasirika. Unasema no no baby umependeza, yani leo tofauti na jana. Now sisi wanawafanya kwa chao nzuri sana. Sasa naomba nitafute mtu rafiki yangu naomba uje usimame hapa. Wewe hapa. Alafu nakuomba mwenye t-shirt nyekundu uje usimame hapa. Kwanza naomba usimame pembeni kidogo. Hapo hapo nyuma ya screen. Hapo wewe njoo hapo. Hapo njoo tu hapa, au usipate shida. Mfano mfupi sana. Huyu bwana si unamuona hapa? Amesimama peke yake. Anaweza akawa anaendelea na shughuli zake za kawaida na yuko sawa kabisa. Sawa kabisa, si ndio? Bwana naomba uje umsalimie huyo. Habari za leo nini? Mzima. Hebu njoo simama pembeni yake. Sasa huu ni mfano. Shetani anaanza kumwambia, unajua wewe hujapandishwa cheo, ungekuwa mrefu kama huyu bwana. Lakini kabla huyu jamaa hajaja, urefu wa huyu alikuwa hujui, si ndio? The moment huyu amekuwa introduced, huyu anajiona mfupi. Tuko pamoja hapo eh? Asanteni sana. Kwa hiyo shetani ndo kazi yake. Every morning atasubiri kitu gani kinatokea na kuonyesha, mwanangu hapa wewe sio. Na kwa sababu wewe sio, ndio maana hujapokea na ndio maana Mungu hajakujibu. Sasa tunakwenda kwenye andiko letu la msingi siku ya leo. Ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, neno la Mungu linasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini. Sema samaki wa baharini. 27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Anarudia tena, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Tumetoka kusoma Zaburi nasema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na jinsi ya kutisha. Na Mungu hakutuumba tufanane naye kwa sura. Kuna watu wanasema mimi nafanana na Mungu, afanane na Mungu. Kwanza hujui sura ya Mungu ikoje. Mungu amekuumba ufanane na yeye kiutendaji. Mungu amekuumba ufanane naye kiutendaji. Mungu amekuumba ufanane naye kimamlaka. Mungu amekuumba ufanane na yeye kwa utisho. Kiutendaji, kimamlaka na kwa utisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mapepo yanapolipuka tunasema katika jina la Yesu toka. Anafanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja eh? Mstari wa 28 anasemaje? Anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkatawale samaki. Anarudia tena samaki wa baharini, utaelewa kwa nini anasema hivyo, na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sasa tunaanza. Kiingereza naweka vizuri zaidi, nasema be fruitful and multiply, increase in number. Ni kweli kabisa, maana ya kwanza ilikuwa ni kuzaa uzao na kuiongeza dunia. Lakini maana endelevu ni kwamba nendeni mkawe wazalishaji. Yale nitakayowapatia muende mkayazalishe.
Kile nitakachokupatia uende ukakiongeze. Anasema Mungu akawabarikia. Hiyo ni baraka tayari, si ndio? Lakini baraka peke yake haitoshi kukufanya wewe uwe mzalishaji. Baada ya Mungu kuwapa baraka, then Mungu anatoa divine mandate. Tuko pamoja? Akawabarikia, then akawaambia zaeni. Manake sasa hiyo ni responsibility. Wewe nimekubariki, then you have to be productive. Sijui kama uko hapo. Pamoja na kwamba Mungu amekupatia kazi, pamoja na kwamba Mungu amekupatia biashara, pamoja na kwamba Mungu amekupatia mke au mume, wewe ndo utaifanya ile ndoa iwe nzuri sasa. Tumenyamaza kimya. Twende tu taratibu. Si ndio watu wanakuja kwa sababu mchungaji, bibi nimeoa mtu ambaye yani simuelewi kabisa. Lakini unakuta wewe hujafanya investment yoyote kwenye ndoa yako. Hauna kauli nzuri. Mungu anasema go and be productive. Go and be fruitful. Nenda katawale samaki wa baharini. Kanuni ya mbegu nikikuuliza ni nini? Najua tuna darasa letu Ijumaa. Kanuni ya mbegu, principle of seed. Yani mtu yoyote unaweza kujibu jinsi yoyote, hakuna swali. Na katika siku zote nilofundisha hili somo hakuna mtu alishawahi kukosea. Kwa unaweza ukapiga kelele tu ukasema kanuni ya mbegu ni nini? Vile unavyojua wewe, kama ni kisayansi, kama ni kilugha, vyovyote vile, kanuni ya mbegu ni nini? Unaweza ukasema tu kwa sauti. Kanuni ya mbegu unaijua yoyote ile. Kuzalisha, asante sana. Nyingine unaweza ukasema tu, kuwa huru, tunajifunza neno la Mungu. Nyingine ni nini? Kuna mtu namsikia anaongea kusimsikii vizuri, sio na aibu, Kufanyeje? Kufa. Nyingine? Okay. Kuna mtu amesema kufa, kuna mtu amesema kuzalisha. Ya kwanza nitakayoisema, kanuni ya kwanza ya mbegu ambayo ni muhimu sana, lazima mbegu ipandwe. Lazima mbegu ifanyeje? Lazima mbegu ipandwe. Mwaka 1960 kuna sehemu inaitwa Masada, Israel. Watu hao wanaitwa ni wachunguzi, wanaitwa archaeologist. Mwaka 1960 waligundua mbegu ambayo ilikuwa karibu na eneo ambao wanasema lilijengwa kasri au palace ya Mfalme Herode. Wakachimba, wakati wanachimba kuangalia vitu vya kihistoria vya kizamani, wakakutana na mbegu ya mtende mwaka 1960. Wakaingiza kwenye laboratory zao, wakasema hii mbegu ina umri wa miaka 2000. That was 1960, mwaka 1960. Mwaka 2005 ile mbegu ikapandwa kwenye udongo, mtende ukamea. Lakini katika historia ya dunia wanasema ndio mbegu pekee ambayo, sasa ni neno la kisayansi sijalijua kwa Kiswahili, ndio mbegu pekee ambayo ilikuwa germinated na ikachimbwa ya umri wa miaka 2000, ikapandwa na ikafanyeje? Ikaota. Wengi wetu katika maisha kuna talent ambazo Mungu ametupatia, kuna baraka ambazo Mungu ametupatia, kuna vitu ambavyo Mungu amedeposit katika maisha yetu na tumekaa navyo, hatufanyi navyo chochote. Kwa sababu shetani amekuambia kuna mapungufu fulani katika maisha yako, inabidi usubiri mpaka ubadilike, then ndo uanze kuzalisha. Kwa hiyo tumekaa na baraka, tumekaa na ndoto, tumekaa na mipango katika maisha yetu na imekuwa dormant. Hiyo mbegu haijafa. Tumesema lazima mbegu ife, si ndio? Haijafa kwa sababu haijapandwa. Na pale walipoikuta imekutwa katika sehemu ambayo si yake. Wakaichukua wakaipeleka kwenye sehemu ya rutuba na mbegu ile ikamea. Na wakaita ule mti Methusela. Methusela unajua ndio mtu aliyeishi kwa muda mrefu. Sasa kuna wengine tunabeba roho ya Methusela, tuna mbegu, tuna talent, tuna gifts, tuna opportunities ambazo tunazo, lakini tumezishikilia, tunasubiri wakati fulani ufike. Tunasubiri wakati kamili ufike. Lakini perfect. Ngoja nirudi kwenye title ya neno letu la siku ya leo. Kusudi halitasubiri ukamilike. Hakuna siku utafikia ukamilifu wa wewe kusema sasa ninaweza nikatimiza kusudi langu. Nakumbuka wakati naongea na Pastor Fred, akaniambia, Pastor Morris, nafikiri kuna sehemu nimeona kiwanja. Tunaongea sana na rafiki yangu. Akanielekeza wakati hata sikuweza kuja. Siku moja tukaja, Akanionyesha ile sehemu, tukaomba. Ile siku ndo alikuwa anakata miti na kuanza hapa tutaweka kanisa, hapa ofisi, hapa vitu gani. Akaniambia, Pastor Morris, mimi tunahamia hapa mwakani. Tukaomba. That was the end. I believe kama sitakosea mahesabu yangu mwisho wa mwaka jana kama sio mwanzo wa mwaka huu. Lakini wakati nazidi kuongea naye na mawasiliano naye, nikaona kabisa rafiki yangu huyu hasubiri ukamilifu ufike. Akaniambia, Pastor, sisi tutahamia pale. Yaani kama tutaweka, lakini pia alikuwa asemi kwamba watahamia ovyo ovyo. Si naomba unielewe. Kwa hiyo hakusubiri ukamilifu ufike, michango itimie ndio tuhamie. Mwanangu, mngekuwa mko hapa. Kwa kuna vitu tunavisubirisha katika maisha yetu, tunasema mchungaji, unajua kuna akaunti yangu inabidi nifikishe milioni 1 ndio nichumbie. Unajua siku hizi, unaanza siku hizi. Unajua siku hizi mchungaji, wanawake wa siku hizi, wewe ulisikia wapi? Na nani alikwambia wanawake hao wanasubiri milioni 1 kwenye akaunti yako? Unajua mchungaji, siku hizi, siku hizi. Sasa ngoja nikwambie. Mbegu hii ilimea kwa sababu iliwekwa sehemu ambayo ilistahili kupandwa. Mungu alichokupatia wewe sio cha kwako. Mwambie jirani yako sio cha kwako. Ni kwamba wewe unafaidika nacho kwa sababu wewe ni bomba la hicho alichokupatia. Watu wote ambao Mungu amewabariki kwenye Biblia, baraka zao hazikuwa za kwao. Tunaanza kabisa na Ibrahimu, anamwambia nimekubariki ili uwe, na akasema tu sio kwa watu, akasema mataifa yote yatabarikiwa kupitia watu wote aliowaita. Mungu alivyomuita, alivyomwita Musa, hakumuita kwa ajili yake mwenyewe, alimuita kwa ajili ya taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Luka 5 mstari wa 3 mpaka wa 6, akaingia katika mojawapo ya hizo mashua, huyu ni Yesu, ambayo ilikuwa ya Simoni, akamwambia aisogeze ndani ya maji kidogo kutoka ufuoni, kisha akaketi na kufundisha watu akiwa mle ndani ya mashua. Alipomaliza kunena, akamwambia Simoni, sasa peleka mashua hadi kilindini, kisha mshushe nyavu zenu mkavue samaki. Simoni akamjibu, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatukuvua chochote, lakini kwa neno lako, sema kwa neno lako, nitazishusha nyavu. Nao walipozishusha nyavu zao wakavua samaki wengi sana, nyavu zao zikajaa zikaanza kukatika. Tafsiri moja ya Kiingereza nasema, but on the ground of your word, katika kanuni za neno lako. Unaposoma Mwanzo, neno la Mungu si sauti ya Mungu peke yake. Actually, ukisoma Mwanzo mlango wa kwanza unaona neno la Mungu ni uumbaji. Tuko pamoja? Mara nyingi tukisoma, hata sasa hivi unaniangalia mchungaji, neno la Mungu ni kama pages za Biblia. Na ndio maana watu wengine wakilala wanaweka Biblia chini ya mto. Usemi chochote, unaweka Biblia chini ya mto. Hujakiri neno la Mungu, hujalisoma, unaweka chini ya mto, azifu ile Biblia na makaratasi yake kuna miujiza itafanya. Lakini neno la Yesu ni uumbaji. Na aliposema na tumfanye, au Biblia inavyoanza kusema Mungu aliumba dunia, maana yake Mungu aliumba dunia kutoka katika utupu. He created, bara, neno bara ni created something out of nothing. Si ndio jamani? Something out of nothing. Nimeanza kukuambia kwamba shetani hutaka kukuonyesha mapungufu. Na mapungufu hayo kweli tunayo. Kila mtu hapa ana kitu anachokihitaji ambacho yeye hawezi kujipatia. Kila mtu ana kitu au hitaji analohitaji, lakini hilo hitaji hawezi kulitimiza. Now, ili hitaji lako litimie linahitaji neno ambalo litaumba something out of nothing. Kwa sababu hitaji lako wewe ni nothing, si ndio? Okay. Hitaji lako ni kwamba hauna kitu fulani, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watu wa Destiny jamani, si ndio?
Hitaji lako ni kwamba sina kitu fulani. Kwa hiyo ili upate kile unachohitaji, unahitaji neno ambalo litaumba something out of nothing. Kwa hiyo Petro anapomwambia Yesu kwa neno lako, anamwambia kwa uumbaji wako ambao unaweza kuumba samaki pasipo na samaki. Come on somebody. Yaani anamwambia kwamba Yesu, tumeteseka usiku kucha, lakini kwa neno lako. Now, kitu ambacho nataka nikuonyeshe ni zaidi ya hicho. Yesu alichokuwa akimwambia Petro kwenda kilindini na kuvua samaki haikuwa tu kutimiza mahitaji yao ya uvuvi. Mara nyingi tukisoma ile andiko ni kwamba Yesu alitaka wapate samaki wauze, na wengine tunasema wakapata samaki wakauza na wakapata pesa za huduma. Hiyo inaweza kuwa ni kitu kimoja. Hapana. Yesu alikuwa akiwapeleka katika Mwanzo 1:26 na Mwanzo 1:28. Yesu alichokuwa akimwambia Petro ni kwamba the divine mandate ambayo nimekuumba nayo haijawahi kubadilika. Ni alikuwa akimkumbusha akimwambia Petro, wakati Mungu anaumba dunia alisema nimekuumba kwa sura yako ukatawale samaki wa baharini. Come on somebody. Sikia, wakati Biblia inaanza kuandikwa kulikuwa hakuna madaktari, kulikuwa hakuna mainjinia, kazi zilizokuwepo zilikuwa uvuvi na kilimo. Tuko pamoja hapo eh? Ilikuwa uvuvi na kilimo. Yesu anapokuja tayari kuna kazi nyingi, lakini moja ya kazi za wanafunzi wake walikuwa wanafanya ilikuwa ni kazi ya uvuvi. That was their career. Kwa hiyo Yesu anamwambiaje? The divine mandate ambayo niliwapatia wanadamu haikuwahi kubadilika. Kwamba niliwaambia nimewaumba kwa sura na mfano wangu, mkatawale samaki wa baharini. Akarudia tena mstari wa 28, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kumiliki, mkatawale samaki wa baharini. Hakusema wanyama wa ardhini kwa sababu tayari sisi tumeshapewa mandate ya ardhini, si ndio? Mungu anaonyesha utawala wake kupitia sisi kwamba ametupa mandate zaidi ya hii ambayo tunaiona. Sasa anamkumbusha Petro kumwambia kwamba nenda kilindini, pale ambapo ulifeli, pale pale ulipofeli, rudi pale ulipofeli. Pale ulipofukuzwa kazi, rudi pale pale kafanye kazi. Rudi pale pale kaombe kazi. Amenyamaza kimya kwa sababu ameamini neno la Mungu. Si ulifukuzwa kazi na unasema mchungaji hakuna kazi. Nenda kaombe kazi pale pale ulipofukuzwa. Yule ambaye ndoa yake nasuasua, mke wangu sijaongea na mke wangu mchungaji siku ya 14, au sijaongea na mume wangu, rudi kwa yule yule ambaye ananyamaza kuongea na wewe. Pale pale una mandate ya kubadilisha matatizo katika maisha yako. Kusudi alisudi ukamilifu. Unaona kabisa Petro akiwa muoga anasema tumefanya usiku kucha. Sasa ni kama anamwambia Mungu, katika njia na utaalamu wangu wa hii kazi Mungu haujui tu. Unajua pale kazini kwetu yule bosi ni mchawi sana, haumjui tu, ndio maana napitia ninayopitia. Unajua pale walizindikaga lile jengo, ndio maana napitia. Mungu anakuambia rudi pale pale. Pale pale ambapo umefeli, pale pale ambapo umestack, hapo ndio nitatenda muujiza wangu katika maisha yako. Mbegu ni lazima ipandwe. Na leo siongelei mbegu kwa maana ya sadaka, naongelea mbegu kwa maana ya hatua. Huu tumeambiwa ni mwezi wa uponyaji, si ndio? Leo ninataka Mungu aponye hatua za wale watu waliokwama katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu ambaye hatua yake imekwama kuchukua next step, siku hii ya leo Mungu anataka abadilishe maisha yako. Uondokane na hofu inayokufanya ushindwe kusogea mbele katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa point yetu ya kwanza tumesema mbegu lazima ipandwe. And then ya pili ni kwamba Mungu hazidishi kile unachokificha. Anazidisha kile unachokiachilia. Namba 3, utiifu wako huamsha au it activates baraka ambazo tayari zipo katika maisha yako. Namba 4, unachopanda kitaamua unachopata. Samahani, Unachopanda kitaamua unapata matokeo gani. Mwanzo 1 mstari wa 11 mpaka 13, neno la Mungu linasema: kisha Mungu akasema, ardhi na itoe mimea, miche itoayo mbegu, miti juu ya nchi itoayo matunda yenye mbegu ndani yake, kila mmea kulingana na aina zake mbalimbali. Biblia inasema ardhi ikachipua mimea, mimea itoayo mbegu kulingana na aina zake, na miti itoayo matunda yenye mbegu kulingana na aina zake. Mungu akaona ya kuwa hili ni jema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Kiingereza inasema tree that yields fruit according to its kind, whose seed is in itself on earth. Nianzie sehemu ya mwisho, anasema Mungu akaona ya kuwa hili ni jema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Kusudi halisubiri ukamilifu. Kila mstari ambao unaona Mungu anamaliza uumbaji anasema Mungu akaona ya kuwa hili ni jema. Kwa yule mtu ambaye yuko mahali hapa siku ya leo anasema, mchungaji, nina shida kazini, labda ninataka kupandishwa cheo, labda ninatafuta kazi, labda biashara yangu imekwama. Shida yetu mara nyingi sana tunafanya vitu kama kila mtu. How many of you umeshafanya kazi pale ukamaliza kazi yako, ukaiangalia ukasema hii kweli nimetisha. Hapa nimetisha. Kuna siku nakumbuka nilipika. Mchungaji anapika siku moja moja. Lakini siku ile ndugu yangu nilipopika, yani kile chakula wakati nakionja, nikasema mwanangu, hamna mtu anakataa hiki chakula. Haleluya, uliopiga kigelegele. Ukimuuliza Neema atakwambia anajua vitu vyangu vya kupika, anajua mwamba akipika wali, mwanangu wali unachambuka, unaweza kupepeta kwenye nini. Lakini nilihakikisha nikasema mwanangu, hii hapa kitu. Unajua wanaume kupika ni wajibu wa tofauti sana. Kama unajipikia mwenyewe it's okay, wanaume mnaelewa eh? Lakini huwezi ukajitoa leo kuna wageni wanakuja, mke wako anakuambia baba nani leo kuna rafiki yetu anakuja yule anafanya kazi TRA na mke wake anasema leo nitapika kile chakula. Kama hujui kupika mwanangu potezea. Ila nakumbuka siku hiyo nikakiangalia chakula nikasema mwanangu hichi noma. Mke wangu akaniambia unajisifia mbona katuonje? Nikamwambia mwanangu nakwambia kabla hujaonja hiki, hii yani hiki sijawahi. Alivonja akasema mme wangu, muulize atawaambia. Lakini nilihakikisha kwamba kiko mubieni. Shida sisi hapa hatufanyi mpaka tuseme hiki nilichokifanya ni chema. Yaani leo nilimwacha mke wangu anacheka nyumbani. Yaani leo nimemwacha, sijawahi kumwacha mke wangu namna hii. Sijawahi kumwacha mume wangu amefurahi kama leo. Yaani sijawahi kumwacha bosi amenikubali kama leo. Sasa hiyo ikiwa tabia yako mwanangu, nafikiri utaomba sana. Usisubiri ukamilifu useme mpaka nichukue PhD ndo nitapandishwa cheo. Mwanangu, utachukua PhD na pandi cheo. Kwa sababu utaratibu wako wa kazi utakuwa ule ule. Nikwambie kitu. Ukizoea kuishi average ukiwa na degree moja, utaishi average ukiwa na PhD. Ukizoea kuishi average ukiwa single, utaishi average ukiwa kwenye ndoa. Mchungaji, sikuelewi. Ngoja nikufafanulie. Ukiwa average kama single, unajua utakachofanya? Utaomba maombi average ya kupata mke au mume. Na Mungu atakupatia mme au mke ambaye ni average. Na mtakapoingia ndani mtakuwa mnaomba maombi average ya kubadilisha ndoa yenu. Na majibu yatakayokuwa yanakuja yatakuwa majibu ambayo ni average, kwa sababu wote wawili mnaomba vitu kama somebody. Maombi ni funguo, ni kweli kabisa. Lakini unajua unaweza ukaomba mwanangu na mtihani ukafeli kwa sababu hujasoma. Oho, walokole wananikatalia, wanagoma. Mamchungaji, kuna walokole wamegoma. Unaweza ukaomba siku 40 mchana na usiku na ukafeli. Sio kwa sababu kwamba Mungu ana nguvu, sio kwamba kwa sababu maombi hayana nguvu, ni kwa sababu hukusoma. Ni lazima ujizoeshe kuishi maisha. Sasa ni ili neno linanichenga. A life with excellence.
Hata kabla hujajiona umetimilika. Na kutimilika hakuwepo mwanangu. Yaani kusudi alikusubiri uwe mkamilifu, na huo ukamilifu hautatokea mpaka uende mbinguni. Kwa hiyo sasa hivi unapoishi maisha yako, anza kujizoesha kufanya katika ubora katika maisha yako. Nimekwambia Mungu ametuumba ili tuishi katika utendaji kama yeye. Sasa wewe usitende kama wanadamu wengine. Usitende kwa sababu, sasa nikitaja majina hapa itakuwa sio okay. Usitende kwa sababu rafiki yako anafanya kama wewe. Fanya kwa sababu wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Maanake katika utendaji wako wa maisha yako unahakikisha kila unachokifanya, kama ni kumpenda mke wako au mume wako, kama ni kazi unayoifanya, kama ni biashara na kuhudumia wateja wako, kama ni masomo ya shule yako, unayafanya katika viwango vya kimungu. Utashangaa kuna vitu vinatoka katika maisha yako, si tu kwa sababu umeomba, lakini kwa sababu unaishi katika utendaji wa kimungu. Umeshawahi kujua kwamba kuna watu ambao wananunuliwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa maana ya kazi? Wewe unafikiri utapandishwa cheo tu kwa sababu ya kusoma? Kuna watu wanapandishwa cheo kwa sababu ya ubunifu wao. Now, kuna makampuni huwa yanajua fulani anafanya kazi sehemu gani. Anafanya kazi Coca-Cola pale Dar es Salaam. Asio jamaa tumeambiwa sifa zake. Makampuni yanabidi price ya kumlipa mshahara mkubwa. Na unalipwa shilingi ngapi pale? Unalipwa milioni 10, tutakupa 20. Na akija anaambia 20 haitoshi. Nipeni 40. Ana kiburi cha kusema hivyo. Sasa lugha sio nzuri. Anaweza ujasiri wa kusema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu wanaofanya kama yeye hawapo. Wanaofanya kama yeye hafanyeje? Hawapo. Kwa sababu huyu ameamua kutenda katika sura na mfano wa Mungu. Kila anachokifanya katika ukamilifu. Na akikwama anasema Yesu, kwa neno lako narudi pale nilipofeli. Hujanielewa bado. Petro anamwambia Yesu, kwa neno lako narudi. Sio kwamba amemsusia. Petro anajua maana ya neno bara. Neno bara ni kwamba Mungu anaumba kitu ambacho ulikuwa hauna na hauna uwezo wa kukiumba na hauna uwezo wa kukinunua. Create something out of nothing, anasema kwenye Warumi. Ni Mungu aumbaye pale pasipo na kitu. Na huyo ndio Mungu ambaye tuko tunakanyaga mahali hapa. Miezi mitatu iliyopita kulikuwa ili sehemu haipo. Kulikuwa udongo tu hapa. Lakini bara Mungu akaumba kitu kutoka pasipo na kitu mahali hapa. Na leo hii mimi na ujasiri wa kusema hivi na kurudia maradufu, kwa sababu ninapopakanyaga pametengenezwa kwa ujasiri. Pastor Fred na mke wako alichukua ujasiri, ndugu yangu. Hivi unajua unaona kila siku unawachukulia poa watu wa Mungu. Nikwambie tu, mshukuru Mungu kwamba Mungu amekupa wachungaji wanaochukua hatua ya kijasiri, sio tu ya imani, sio tu ya imani, ya kijasiri. Unajua mtu akisema kwamba tunahamia hapa mwezi fulani, hiyo ni imani, unasema ile crazy faith. Ni kwamba Mungu wewe unatenda, lakini kuna hatua za miguu yetu. Huu mfano nafikiri nimesha kuutoa mahali hapa. Nimesha kutoa mahali hapa. Sijui kama nitautoa tofauti tena. Nimeona Neema mara kwanza nilimpenda sana yule binti kwa mbali. Tanisamee again wanawake, naomba mnisamee sana. Nisamee mimi nimekosa mama mchungaji. Nikamuona kwa mbali, lakini sasa yeye siku hiyo namuona alikuwa very natural. Very natural. Kavaa kawaida kabisa. Nywele kawaida kabisa. Aishamfahamu kwa muda wa kutosha. Sasa siku hiyo nikawa najiuliza. Nilijiuliza maswali mengi sana. Hivi leo nikimuingia huyu nikamuuliza akinikataa itakuwaje? Wangapi wanajiulizaga hilo swali wanaume? Nilijiuliza sana akinikataa itakuwaje? Kwa sababu tushakuwa marafiki wa kawaida tunaongea, au sio jamani? Walokole mwanangu. Wadada mngeona wanaume walivyonuna wanajifanya kama wao, yani Wakati wengine leo ndo siku ya kwanza, mchungaji maliza leo tunakwenda sehemu kunywa chai. Nikajiuliza swali nikasema huyu namfuata namwambiaje? Swali sio kumwambia. Swali kwamba nilikuwa sina mistari. Mistari ninayo mwanangu, najua. Si unajua wahubiri tulivyo. Swali ni kwamba nikikataliwa itakuwaje? Mwishoni nikasema mwanangu liwalo na liwe. Yaani bora nikatae kuliko nisiseme. Nawapeni dili wanaume hapa. Bora nikatae kuliko nisifanyeje? Sikusubiri wakati mkamilifu. Yaani ile siku ilikuwa very random ukimuuliza.
Mimi sijawahi kumuuliza sijui tukaenda tukanywa chai sehemu nzuri, kuna taa, sijui kuna muziki unalia, sijui restaurant wanakuja, what do you want? No. Mwanangu pale pale, yani ilikuwa tu sehemu nje nyumbani ametoka kuna majani majani, nikamwambia sikiliza, sikiliza. Subiri kwanza. Nikamwambia subiri, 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 subiri. Unajua tunaongea ongea lakini mimi nafikiri nataka mahusiano yabadilike. Akaniambia umesemaje? Sasa si unajua hapo. Akishasema hivyo unajua mwanangu hii kitu imetiki. Yaani kama cross inaingia hivi. Umesemaje? Aliposema hivyo, ujasiri ukaja. Nikamwambia sikia, sikia, ama mahusiano nataka badilike, mimi ninachofikiria nataka nikuoe. Akaniambia nipe muda. Bosi. Sijafika nyumbani na text pa. Jina limebadilika kutoka kuwa come on somebody. Lakini sikusubiri ukamilifu kwamba eti lazima nimchukue ni na gari, afu gari langu lilikuwa kuukuu wakati huo. Sasa mwanangu nikwambie kitu, alivyonikubali ile gari alikuwa analisifia, gari la zamani, yani tungekuwa na screen ingekuonyesha. Ni kwamba tu injini yake ilikuwa nzuri, lakini kibongo bongo tungeita mkoko fulani. Yaani nilikuwa nikienda na gari, niambia gari yako safi, umeliwekea nini? Lakini kwa sababu sikusubiri ukamilifu, eti subiri, subiri, subiri uchukue RAV4. Mwanangu usisubiri RAV4. Nenda hivyo hivyo ulivyo. Ngoja nikwambie kitu. Nikwambie kitu especially wadada mlioko hapa. Hivyo hivyo ulivyo. Sema hivi hivi nilivyo. Yaani wewe hivyo ulivyo. Akija mwamba akikwambia anataka ubadilike, hiyo ni red flag. Achana naye mara moja. Usikubali hata siku moja. Anasemaje Paulo kwa Timotheo? Usikubali mtu audharau ujana wako, si ndio? Usikubali hata siku moja mtu akuangalia kwambia unajua nilikuwa nafikiria mimi napendaga sana nywele fupi, ningependa sana ubadilishe nywele. Wewe sikiliza. Unaoa nywele, unanioa mimi. Kama kuna mtu anakuja kwako anasubiri uwe mkamilifu, hiyo ni red flag. Kwa sababu ukamilifu hautokei kwenye ndoa, ndugu yangu, tukwambie tu mwaka wa 19 mwakani mwaka wa 20. Hautokei kwenye ndoa. Usisubiri hiyo kampuni ambayo una apply hii kuwa kampuni kubwa. Sasa mchungaji nita apply, lakini ile kampuni imeajiri watu wawili, ngoja nimeambiwa inakuwa kuwa labda mwakani ikifika watu 100 ndo nita apply. Unaanza nao sasa hivi, utajuaje kwamba ukichukua hisa pale kampuni ikifika watu 1000 na wewe utakuwa mmoja wanaomiliki kampuni? Nitarudia hii mara nyingi sana. Na iangalia hii sehemu, najua nyinyi wangapi mmefika kwa mara ya kwanza leo hapa? Mara ya kwanza. Sio kanisa, sio kule tulipokuwa, nasema tulipokuwa. Hey, haleluya. Hapa ili eneo kwa mara ya kwanza. Wangapi mmefika mara ya kwanza? All right, all right. You see that? Nataka ufahamu kitu kimoja. Anasema nafikiri Zaburi ya 118. Anasema this is the Lord's doing and it is marvelous in our eyes. Yaani uchukulie kila kitu kwenye maisha yako ambacho unakiapproach kwamba this is the Lord's doing and it is marvelous in my eyes. Anasemaje? Mungu akawabariki akasema, mkawe productive, be fruitful and multiply and fill the earth. Lakini pointi yetu nasema hivi, utaweza tu kuzidisha tu kile ambacho uko tayari kukilea. Kile ambacho uko tayari kukilea. What you are willing to cultivate. Hicho ndo utaweza kufanyeje? Kukizidisha. Mungu anamwambia Musa, ukisoma kutoka mlango wa 4 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakututokea. Mstari wa pili, Bwana akamwambia, ni nini hiyo uliyo nayo mkononi mwako? Akasema ni fimbo.
Mstari wa 3 ninaomba niutafute. Ni nini hiyo ulionayo? Akamwambia hiyo ni fimbo. Hebu Kutoka mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Musa akamjibu, itakuwaje wasiponiamini au kunisikiliza waseme Bwana hakututokea? Ndipo Bwana akamuuliza, ni nini hicho kilicho mkononi mwako? Akamjibu, ni fimbo. Bwana akasema, itupe chini. Bwana akaitupa fimbo chini, nayo ikawa nyoka, naye akaikimbia. Nitaka nianze tu hapo mwanzo, ni nini ulicho au hicho kilicho mkononi mwako? Musa akasema ni fimbo. Si Mungu hakumuuliza Musa ni kuongezee nini. Hakumuuliza nifanyeje au unahitaji msaada gani. Si kile unachokidharau kuhusiana na wewe ndio hicho hicho Mungu atakitumia kukupatia jibu katika maisha yako. Unaona shetani anachokifanyia eh? Yaani kuna wakati shetani anataka kuzima imani yetu kwa sababu anakuambia mwanangu, bado kwanza, si ndio? Bado kwanza. Mungu anamwambia una nini mkononi mwako? In other words, are you willing for me to use what you despise? Kile unachokidharau uko tayari mimi nikitumie? Sasa unapokwenda mstari wa 10, jambo la ajabu linatokea hapa. Neno la Mungu linasema hivi, baada ya Mungu kumwambia Musa kwamba anataka aende Misri kuwaokoa wana wa Israeli na kuzungumza na Farao, na paraphrase, mstari wa 10, Musa anamwambia Bwana, E Bwana, kamwe sijapata kuwa msemaji kwa ufasaha hapo awali, wala tangu ulipoanza kuzungumza na mtumishi wako. Ulimi wangu ni mzito kuzungumza. Na Mungu ameshamwonyesha Musa kwamba atamtumia au atatumia vile Musa anavyovipuuzia. Tuko pamoja eh? Now, jambo la kushangaza sana ni kwamba Musa ana volunteer information ya weakness yake kwa Mungu. Mungu hakumuuliza Musa, nataka nikutume kwa Farao, lakini unafikiri utaweza na kigugumizi chako? Hamuulizi. Mungu hampi option Musa. Mungu anajua tayari wewe kule unakwenda kuzungumza, lakini mtu anamtuma kuzungumza, huyo ana kigugumizi. Sijui kama unanielewa lakini. Na Mungu hakumpa preference ya kuchagua niende kuzungumza naye kwa mdomo au nizungumze naye kwa ishara. Mungu anajua huyu jamaa hawezi kuzungumza kwa ufasaha. Kamwe Pastor Fred asingenikaribisha mahali hapa kama ningekuwa siwezi kuzungumza. Aya, jamani. Mungu anamwambia nataka uende kuzungumza na Farao. Lakini mtu anayekwenda kuzungumza na Farao hawezi kuzungumza kwa ufasaha. Farao ni nani? Farao ni mfalme wa Misri. Unapokwenda kuzungumza kwa maana ya kutaka uhuru, maana yake inabidi ujue kujielezea. Wapigania uhuru wote ndugu yangu wanajua kujielezea. Mnamkumbuka Nyerere? Uwezo tunao, nguvu tunao ya kumtoa, si ndio? Wapigania uhuru wote wanajua kujieleza. Marais wengi wanajua kujieleza. Lakini Mungu anawaambia, wewe ambaye hujui kuongea, wewe ndo nakutaka kuongea na Farao. Kwa sababu Mungu alijua, na everything ambacho nakisoma kwenye Biblia, Mungu alikuwa akiviset up kwa ajili yangu mimi na wewe. Shida tunasoma Biblia kama Sunday school, hiyo ndio shida. Na hapa tukimsoma Musa, nilivyosema tu kuhusu Musa, unaanza kukali. Pale tunajua Musa alikuwa bubu, mchungaji anaelekea wapi? Musa alikuwa na kigugumizi, eh? Yaani umekariri kariri ile ile ya Sunday school. Lakini Mungu alikuwa na set up kila historia tunayoisoma katika uhalisia wa maisha yako na maisha yangu. Kuna wengi sana hapa tuko na tumekwama kuchukua hatua ya pili kwa sababu tunasema kama Musa. Musa, Mungu, hii biashara ingekuwa kubwa sana kama ningekuwa nimesomea business. Unajua waliosomea business, Mungu wana biashara kubwa. Nifungulie mlango, nikachukue scholarship, nikasomee business, alafu nikija hii itakuwa frame moja alafu itaongezeka ya pili.
Wewe ulisikia wapi? Yaani kwamba Mungu yeye miujiza yake inategemeana na upeo wako wa akili. Yaani muujiza wa Mungu unategemeana na usomi wako. Yaani muujiza wa Mungu unategemeana na jitihada yako. Ndio maana ukaitwa muujiza. Sasa utakoje muujiza wakati wewe unaweza? Oho. Wewe kama unaweza, huo sio muujiza. Na ndio maana Mungu haingiliagi kwenye kuchumbia. Mwambie mwenzako Mungu haingiliagi kwenye kuchumbia. Ah, uamini eh? Wewe uombe Mungu ampe akuweke mtu sahihi basi. Mungu hata siku moja hawezi kukuzungumzia. Mwanangu, kama hujui kuzungumza, dabi ukutane na mimi na Pastor Fred tukuonyeshe. Atakuelekeza yule. Sasa wewe ndo unaenda kuongea. Na ndo ile nani tumeicancel. Bwana alinionyesha tulishai cancel, si ndio jamani? Ah, wanaume tulikubaliana kwamba ile haifai tena. Ile haifai tena. Unless specifically wale wachache sana ambao Mungu anawatokea. Anajua huyu mwanangu huyu hapa huyu hawezi. Sasa huyu twende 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 nikupeleke. Mungu anamwambia Musa, wewe nenda kwa Farao. Nimeisoma nikaitafakari. Nikasema hili ndio andiko nilikuwa nalisoma siku zote. Yaani Mungu amemchagua mtu kufanya kitu cha mazungumzo na weakness yake kubwa ni mazungumzo. Ai, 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 ai. Hujashindwa biashara kwa sababu hujui biashara, ndugu yangu. Kutokujua kwako biashara kunaweza kukawa ndio, hey, come on somebody. Yaani umeshindwa kwa sababu huamini uwezo wa Mungu kukutumia wewe usiweza biashara kuwa na biashara kubwa katika mji wa Dodoma. Hujashindwa kupandishwa cheo kwa sababu bosi wako ni mchawi. Ni kwa sababu kila ukifanya kazi unaondoka unaiacha vile vile ulivyokuta jana. Haufanyi kazi ukasema ngoja leo nichukue muda wangu. Kila mtu ameondoka, nataka kesho bosi akija akiangalia aulize nani amefanya hii kazi. Unajua kuna watu wamepandishwa cheo kwa sababu tu ya jitihada zao. Bosi anaangalia kazi yake anasema, anaita jopo la wakurugenzi. Anasema unajua Joseph yule kijana, asije kuna mtu anafanya kazi. Yule jamaa mahesabu yake anafanya tofauti na mwingine na anamaliza katika wakati. Nilimpa project ya wiki 2 katika siku 3 na nimeikagua project yake, sije kuona project kama hiyo. Ah, mzee tumpe kitengo unafikiri? Mtashangaa mtu amepewa kitengo. Na jamaa ana degree 1, wengine ana degree 3 na yeye ndo amepewa kitengo. Kwa nini? Alifanya kazi yake akasema na hii naiona ni njema. Sasa naweza kwenda nyumbani. Ila kuna wamba wanasubiri mpaka wachukue nini? PhD. Sasa usije ukaja kwa niseme kwa Pastor Fred. Pastor leo alikuwa anapinga watu wanaosoma. Unielewe. Nasema kwamba kusudi halisubiri nini? Ukamilifu. Now, nilikuwa mstari wa 10, si ndio? Bwana akamwambia Musa, mstari wa 11. Sikiliza sasa. Ni nani aliyempa mwanadamu kinywa? Ni nani aliyemfanya mtu kuwa kiziwi au bubu? Ni nani anayempa mtu uwezo wa kuona au upofu? Huyu ni Mungu anamwambia Musa. Then anamwambia, je, si mimi Bwana? Uko pamoja na mimi? Anamwambia sasa nenda, nitakusaidia kusema, nami nitakufundisha jambo la kusema. Sasa sikiliza. Mungu hajamponya Musa kigugumizi. Mungu anamwambia sibadilishi chochote. Yaani nataka uende hivyo hivyo na kigugumizi chako. Yaani nilikuumba hivyo, nimekuumba kwa kusudi. Kwa sababu kila mtu na pungufu lake, nimeumba kwa kusudi na pungufu lake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka kila utakachokifanya usitukuzwe yeye, atukuzwe, usitukuzwe wewe, atukuzwe yeye. Kusudi la mapungufu yako, anasema Daudi, Paulo anasema nitajitukuza katika madhaifu yangu, kwa sababu Mungu anatukuzwa kupitia madhaifu yangu. Ukirudi nyuma ukimsoma Yakobo, Yakobo wakati anapambana na malaika anamwambia nibariki, anapambana na malaika anamwambia nibariki. Mwishoni malaika ayu anasema mtu wa Mungu anaona anazidiwa, Biblia inasema akamshika kwenye uvungu wa paja lake. Yakobo akaugua kwa maana ya kuchechemea, lakini Biblia inasema hakumwachia. Jamaa alivyoona Yakobo ameng'ang'ana ndo akambariki, akamwambia amembariki.
Na kubadilisha jina lako, si ndio jamani? Sasa leo tuongelee kuhusu kubadilishwa jina. Biblia inasema jua likachomoza. Wakati jua linachomoza, Biblia inasema Yakobo akaondoka akiwa anachechemea. Kila baraka mwanangu itakuacha na kuchechemea. Kila baraka itakuacha na kuchechemea. Kwa sababu sisi ni rahisi sana kujitukuza, ujue hivyo eh? Ni rahisi sana sisi kujitukuza. Ni rahisi sana kujiinua. Na mara nyingi hatufanyi kwa ubaya, hatufanyi katika kiburi, tunafanya kabisa katika nia njema, ingawa nia njema saa nyingine ndani yake shetani anatumia nia njema kuleta kiburi. Kwa sababu nimekifanya kitu katika ustadi wa akili yangu na wa masomo yangu na ubobezi wangu, then ni rahisi kuambia mtu unajua hizi kazi afanyage kila mtu. Hizi kazi afanyage kila mtu. Wale watu walio yani nilifanya research nyingi sana ili nifike hapa niliko, usinione hivi kijana. Nimefanya research nyingi sana na pepa nyingi sana nimeziandika. Haufanikiwi kirahisi tu ndugu yangu. Unafanya kazi usiku na mchana. Fanya kazi. Unawatisha vijana wa watu. Pamoja na kusoma kuna research nyingi, kuna uvumilivu, kuna vitu vingi sana. Vingi vipi? Vingi vingi sana, vingi. Sasa Mungu anafanya ili usiseme kuna vitu vingi sana. Ili useme Mungu wa mbinguni amenitokea. Come on somebody. Anasema nitakufundisha jambo la kusema. Ukisoma Timotheo nafikiri wa pili mlango wa 2:17 anasema Mungu atakupa kufahamu mambo yote. Si ndio? Anasema nitakufundisha jambo la kusema. Something strange happened. Musa anamwambia Mungu, Bwana tafadhali mtume mwingine kuifanya kazi hiyo. Biblia anasema hivi, ndipo hasira ya Bwana ikawaka dhidi ya Musa. Akamwambia, vipi kuhusu ndugu yako Haruni Mlawi? Ninajua yeye anaweza kuzungumza vizuri. Sasa sikiliza neno la Mungu linaposema, naye yuko njiani kukulaki na moyo wake utafurahi atakapokuona. Anaanza kusema ndipo hasira ya Bwana ikawaka dhidi ya Musa. Mungu hachukizwi na weakness yako. Mungu anachukizwa na wewe kupoteza potential yako. God is not frustrated by your weakness. He is provoked by your wasted potential. Yaani kuna watu hapa Mungu anakukasirikia sio kwa sababu umemtendea dhambi, sio kwa sababu umemuudhi kwa kukaidi chochote, ni kwa sababu tu unapoteza potential yako. Tayari Mungu ameshakuwezesha kufanya, then unapoteza muda. Unakuwa kama ile mbegu iliyokaa masada, sehemu ambayo haimei. Hivi unajua kuna watu watakufa na ndoto zao duniani hapa. Utafika mwaka wa 90 katika maisha yako, wa 95 katika maisha yako. Na si kwamba Mungu alikuumbia umaskini, na si kwamba Mungu alikuumbia cheo hicho hicho kazini. Ni kwa sababu alichokupatia hukukipanda. Unacho. Na ile mbegu haijafa, lakini ilibidi uifanyie kazi kwa sababu mbegu lazima ipandwe. Kuna watu wana potential katika maisha, na nasema potential maana yake ni potential ya kimungu, lakini hatuziutilize katika maisha yetu. Na kwa sababu hiyo sasa maisha yetu yanakuwa yale tunasema ordinary life. And the problem is wengi wetu tumeridhika na ordinary life kwa sababu gani? Mchungaji, hujui tu pale nilipokaa nimelipwa hela vizuri kwa siku nyingi sana. Na ukimuuliza atakwambia mshahara ule ule kwa mwaka wa 20 karibu ana retire, na amekuwa sawa kabisa nao. Fremu ile ile moja na amekuwa sawa nayo. Magomvi yale yale kwenye ndoa miaka yote na amekuwa sawa nayo. Watoto na ukaidi wao na amekuwa sawa nao. Ordinary life itakupa matokeo ambayo saa nyingine hata ukiyaombea ndugu yangu, Mungu atakuwa anakasirika na wewe. Mungu sasa alikuwa anaongea na Musa, si ndio?
Mungu alikuwa anaongea na Musa, si ndio? Maombi yetu ni maongezi yetu na Mungu, si ndio? Na kuna wakati tunapomwomba Mungu tunamuomba kama Musa. Hapa Musa ambapo anamwambia Mungu mtume mtu mwingine. Lakini Mungu ameshamuonyesha the potential that you have, that you have I can use it. Lakini Musa alikuwa anataka ukamilifu ufike. Haruni akija then nitaenda kumtumikia. Lakini utaangalia sehemu nyingi sana, pamoja na kwamba Haruni alikuwa anakwenda naye, ila Mungu alimtumia Musa mara nyingine zaidi kuongea kuliko alivyokuwa akimtumia Haruni. Point yetu ya sita anasema Mungu hatafanya sehemu yako, atakuwezesha ufanye unachopaswa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuwezesha ufanye unachopaswa kukifanya. Ndipo Bwana akamwambia Musa, hii ni Kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Ndipo Bwana akamwambia Musa, Kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka wa sita, tazama nimemchagua Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila la Yuda, nami nimemjaza Roho wa Mungu. Sema nimemjaza Roho wa Mungu. Pamoja na ustadi, uwezo na ujuzi katika aina zote za ufundi. Mstari wa 4 anasema ili kubuni michoro ya kupendeza katika ufundi wa madhabahu, fedha na shaba, kuchonga vito na kuvitia mahali, kufanya ufundi kwa mbao na kujishughulisha na aina zote za ufundi. Tena nimemteua Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila la Dani kumsaidia. Pia mafundi wote nimewapa ustadi wa kutengeneza kila kitu. Mstari wa tatu umenifurahisha sana. Mungu amemchagua Bezaleli mwana wa Uri. Neno la Mungu linasema nami nimemjaza Roho wa Mungu. Alafu anasema pamoja na ustadi, uwezo na ujuzi wa aina zote za ufundi. Sasa anasema nimemjaza Roho wa Mungu, alafu mstari wa 4 unabainisha kwa nini amejazwa Roho wa Mungu. Anasema ili kubuni michoro ya kupendeza katika ufundi wa madhabahu. Ebo, kazi ya Roho Mtakatifu ni nini? Tutasema kunena kwa lugha, si ndio? Kanisa la Bwana. Kanisa la Bwana. Tunapojazwa Roho Mtakatifu tunanena kwa ehe. Na mara nyingi sana watu tuliokoka tukijazwa Roho Mtakatifu tunaishia kunena kwa ngoja niseme ukweli kidogo. Unanena kwa lugha na Roho Mtakatifu, lakini Roho huyo huyo Mtakatifu aliyekujaza unashangaa, unashindwa kusema nisamee, unashindwa kusema nimekosea, na Roho wa Mungu yuko ndani wako. Kama Roho wa Mungu hawezi kukufundisha kusema nisamee au nimekosea, hujajazwa Roho Mtakatifu. Unanena kwa lugha, si ndio? Huyo Mungu inabidi akuwezesha kusema mke wangu nimekukosea, bosi samahani, kazi nilifanya vibaya. Huyo ni Roho wa Mungu, si ndio? Roho wa Mungu anakuwezesha kufanya vitu vingi zaidi ya kunena kwa lugha, si ndio? Sasa hapa anasema amemjaza Roho wa Mungu ili kubuni michoro. Nimesoma nikashangaa nikasema kumbe Roho wa Mungu pia anatupa ubunifu katika akili zetu na katika kazi zetu na biashara zetu. Yale ambayo tunayafanya katika ubunifu inabidi tufahamu kama kuna ubunifu unakosekana, namwambia Mungu unijaze roho ya ubunifu kama Bezaleli, ili niifanye kazi yangu katika ubunifu na nipate matokeo ya tofauti katika kazi hii, nipate matokeo ya tofauti katika ndoa yangu, nipate matokeo tofauti katika biashara yangu. Anasema nimemjaza Roho wa Mungu ili kubuni. Kwa hiyo maana yake unaposubiri ukamilifu utoke katika maisha yako, unasahau kwamba unajikweza, kwa sababu Roho wa Mungu tayari yuko ndani yako kukuwezesha pamoja na mapungufu yako. Vile vitu ambavyo vinakosekana katika maisha yako vinatakiwa viweze kutendeka kwa sababu una Roho wa Mungu katika maisha yako. Ndo hapa sasa tunahitaji maombi na kumwambia Mungu, ni kitu gani ambacho umenipatia katika maisha yangu na ninakwama kukifanya. Lakini vingi tunavifahamu. Vingi sana tunavifahamu. Vingi tunavifahamu. Na ndio maana anatuambia katika kitabu cha Waefeso, utasema mchungaji, haya alikuwa agano la kale na haya Maandiko ameandikiwa wana wa Israeli katika specific event ya kujenga hekalu. Lakini ukisoma Waefeso 2 mstari wa 10, neno la Mungu linasema kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu tulioumbwa katika Kristo Yesu ili tupate kutenda matendo mema. Ili tupate kufanya nini, watu wa Mungu? Anasema ambayo alitangulia kuyaandaa tupate kuishi. Come on somebody. Tupate kuishi katika haya. Kwenye Petro anasema ametupatia kila tunachohitaji katika maisha. Hapa anasema tumeumbiwa matendo mema tupate kuishi katika matendo mema. Alafu anasema sisi ni kazi ya mikono ya Mungu. Sasa Kiswahili kinatunyima maneno. Kiingereza anasema we are his workmanship au God's masterpiece. God's masterpiece maana yake Mungu alimalizia ufundi katika kumuumba mwanadamu. Hujanielewa? Katika ukuu wa Mungu na uumbaji wake, kitu ambacho Mungu alimalizia ufundi wake kukitengeneza ilikuwa wewe. Sasa kama wewe Mungu ndo alimalizia ufundi wote kukutengeneza, kwa nini unapata tabu kuamini kwamba Mungu atakutumia hivyo ulivyo? Kwa sababu hivyo ndivyo alivyokutengeneza, hivyo ndivyo alivyokuumba, na hivi ulivyo ndivyo anataka uishi katika maisha haya. Na mara nyingine unakuta hatujui, kwa sababu pia kama nilivyosema mwanzo, maombi ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu. Hatuwezi kukwepa kumwomba Mungu, kwa sababu maombi yanatufanya tudai mwongozo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Especially wakati haujui kitu cha kufanya. Kuna wakati Mungu anakupa baraka lakini hujui cha kufanya na baraka aliyokupa. Mchungaji, unamaanisha nini? Wengi wetu tumepewa wake na tumepewa wanaume, lakini hatujui jinsi ya kuishi na wake zetu, hatujui jinsi ya kuishi na waume zetu, hatujui jinsi ya kuhusiana na watu tuliowaajiri, hatujui jinsi ya kuishi na mabosi zetu. Na tunaona ni maisha ya kawaida, kwa sababu mara nyingi Mungu anataka, shetani anataka kukuonyesha kwamba it's not about you, wewe sio wewe, huyu mwanamke ndo mkorofi, sio wewe, huyu mwanaume ndo mkorofi, sio wewe, huyu bosi ndo mkorofi, sio wewe, hawa wateja ndo wakorofi. Lakini Mungu anapokubariki, kama hujui cha kufanya na baraka yako, mwambie Mungu, nionyeshe cha kufanya. Ngoja nikuonyeshe kitu. Kuna mtu anaitwa Manoa kwenye Biblia katika kitabu cha Waamuzi. Ukisoma Waamuzi mlango, naamini mlango wa 13 mstari wa 2 mpaka wa 5, sitasoma. Mungu wakati anamwambia mke wa Manoa, ambaye huyu Manoa ndio baba yake Samson, na huyu mke wake hajatajwa. Mungu anamwambia mke wa Manoa, mstari wa 3 anasema, malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe sasa utasa, huzai, lakini utachukua mimba nawe utazaa mtoto wa kiume. Mstari wa 4 anasema, basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi. Mstari wa 5, kwani tazama utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Pointi ya 7 inasema, kama hujui la kufanya na kile ulicho nacho, muombe Mungu. Mstari wa 8 unasema hivi, ndipo huyo Manoa akamwambia Bwana, hii Waamuzi 13 mstari wa 8, akisema, Ee Bwana, na kuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili. Sema mara ya pili. Atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyu mtoto atakayezaliwa. Kuna baraka zinahitaji maongozi ya kimungu katika maisha yako. Kuna vitu ambavyo Mungu anakupatia vinahitaji maongozi ya Mungu katika maisha yako. Usikubali shetani akuonea kwambia umefeli. Hapana, hujafeli. Petro anapokea maongozi ya kimungu, rudi pale pale ulipofeli ukavue samaki. Kuna watu siku ya leo wanahitaji wasikie divine direction kutoka kwa Mungu ili waweze kuishi maisha ya ushindi katika maisha yao. Manoa anajua kwamba huyu mtoto sitaweza kumlea bila maelekezo ya kimungu.
Wengi wetu tukisema tunapokea baraka au Mungu akupa baraka, tunatembea nazo kwa kiburi tu. Hatuhitaji maelekezo yoyote. Alichonipatia Mungu, yani ninakuja tu kutoa ushuhuda basi, mchungaji nina ushuhuda, nina ushuhuda, nina ushuhuda. Unakuja hapa mbele unatoa ushuhuda wako na imeisha hiyo. Humwambii Mungu akuwezeshe kuwa mke au mume bora kwenye ndoa. Humwambii Mungu. Humwambii Mungu akuwezeshe kuwa mwajiri mzuri katika kazi, kampuni yako. Humwambii Mungu akuwezeshe kuwa mfanyakazi mzuri. Humwambii Mungu akuwezeshe kuwa citizen bora taifa la Tanzania. Humwambii Mungu hivyo, lakini baraka nataka. Lakini kuna baraka zinahitaji direction ndugu yangu. Si ndio? Kuna baraka zinahitaji direction. Unajua ndio maana hata kila chombo cha umeme kina kitu kinaitwa manual. Ile manual inaonyesha jinsi gani utatumia kitu ambacho umepewa. Pale kanisani kwetu tulibadilisha ile kitu inaitwa soundboard au mixer. Zimekaa kama zinafanana ya zamani na ya sasa hivi. Lakini ya sasa hivi ilivyokuja, wale vijana wakasema mchungaji, manual yake iko wapi? Nikamwambia jamani, mbona kama zinafanana? Akasema mchungaji, hapana, tutahitaji kuisoma ili tujue hii inavyofanya kazi. Yaani kuna vitu ambavyo utahitaji direction ya kimungu ndugu yangu. Nakwambia tu leo kwa moyo wa upendo kabisa. Wewe ambaye uko hapa ndani yako katika maisha yako, unaweza kuwa unampenda Mungu vizuri sana. Unaweza kuwa unamuishia Mungu vizuri sana, lakini hauna uwezo wa kuwasiliana na watu katika maisha yako. Na nikwambie ndugu yangu, unapofeli katika mawasiliano ya watu, utafeli katika mambo mengi sana kwenye maisha. Kila kitu kinachoenda na kupandishwa daraja kinaanza kwenye mahusiano. Kila kitu kinachohusiana na kupanda daraja kinaanza na mahusiano. Na hakuna kitu kigumu kama mahusiano na mwanadamu. Unless nyinyi ambao mmeokoka vizuri kuliko Yesu. Lakini sisi ambao tunamhitaji Yesu kila siku, hakuna kitu kigumu kama mahusiano na nani? Watu wamegoma kuongea. Yaani mchungaji, mimi nimeokoka, mimi huko nimevuka. Haujavuka mwanangu. Bado tunahitaji Mungu aseme kitu katika maisha yetu. Sasa nitaomba kitu kimoja cha mwisho kabisa, mama mchungaji, naomba unisamee. Mfano wa mwisho. Jamani, mfano wa mwisho. Naomba tuseme mfano wa mwisho. Naomba viti viwili, kimoja kiangalie huku, kimoja kiangalie huku. Naomba viti viwili. Namaliza sasa hivi. Sasa hivi tunamaliza. Sasa hivi tunamaliza. Viweke hapa pembeni kidogo ila tusizibe maandiko. Hicho kiangalie huku. Kiangalie huku. Yaani vipeane mgongo. Ewa. Sawa kabisa. Sasa naomba mtu mmoja akae hapa. Yoyote yule anaye volunteer. Ukae kwenye kiti chochote hapa ili tuanze mfano wetu. Asante, asante sana. Nataka nimalize na simulizi ya hao anaitwa mwana mpotevu. Tunajua simulizi ya mwana mpotevu eh? Mama mchungaji amekataa kusema. Tunajua simulizi ya mwana mpotevu eh? Tunaijua. Okay. Mwana mpotevu tunaiita mwana mpotevu lakini tunakosea. Na nitafika mwisho nitakwambia kwa nini tunakosea. Mwana mpotevu ni mdogo. Baba yake, nataka mali, mimi nipe urithi wangu na sehemu yangu niondoke. Biblia inasema baba akawapatia watoto wake wote wawili urithi, si ndio eh? Mkubwa na mdogo. Mdogo alipopewa urithi akaondoka nyumbani kwa baba yake akaenda nchi za mbali. Sasa naomba uhamie kiti cha huko. Hamia kiti cha huko. Akaenda nchi za Biblia inatuambia katika Luka 15 ukisoma event yote ni 11 mpaka 32, sitasoma yote. Mstari wa 14 neno la Mungu linasema alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kubwa iliingia katika nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Yeye naye akaanza kuhitaji.
Alipokuwa nyumbani kwa baba yake alikuwa hana uhitaji, kwa sababu alikuwa kwa baba yake, si ndio? Lakini alipopewa mali na kaka yake alipopewa mali, akaenda nchi ya mbali. Biblia inasema immediately njaa ikajiintroduce kule alipokimbilia. Kitu gani kilifanya njaa ijiintroduce? Kwa sababu alikwenda sehemu ambayo hakutakiwa kwenda. Kwake yeye ukamilifu ulikuwa ni kupokea kila kitu kutoka kwa babake. Kwake ilikuwa sio kuishi na baba yake. Kuchukua mali kutoka kwa baba yake na kuishi nje ya ulinzi wa baba yake. Alivyohama tu, njaa ikajiintroduce. Akaondoka kwenye upaji, akaondoka sehemu ambayo haikuwa kamilifu, lakini ilitibu hitaji lake. Ile sehemu haikuwa kamilifu. Ile sehemu haikuwa sehemu ambayo anaweza kusema hapa ni kwangu. Ile sehemu alikuwa bado kwa baba yake, bado analishwa, bado analelewa, mimi sitaki kulelewa na baba, akatoka akaenda huko. Tunajua akarudi nyumbani. Unaweza ukarudi pale ulipokuwa. Akarudi nyumbani kwa baba yake. Biblia inasema baba yake akampokea, akamvisha kanzu, akamlisha, akaweka sherehe na nini. And then Biblia inatuambia kaka yake mkubwa akaja, yaani huyu mtoto aliyemaliza mali zako na wewe ndio unayempatia favor namna hii. Kaka mkubwa akakasirika kwa sababu mdogo wake amekaribishwa nyumbani, pamoja na kwamba alikuwa amekosea. Lakini sasa unaona hawa wote wawili walikuwa ni wana wapotevu kwa sababu kubwa mbili. Huyu mdogo alikuwa mwana mpotevu kwa sababu alimaliza mali aliyopewa na baba yake, alikosa hekima. Wote wawili walikuwa na access. Mmoja alimaliza akakosa hekima, mmoja alikuwa hajui kutumia mali ya baba yake. Wote wana access. Tuko pamoja? Wote wana, mmoja amemaliza mali, mmoja na mali lakini hawezi kutumia. Kwa nini hawezi kutumia? Kwa sababu kwani unakasirika mwenzako amepewa wakati unavyo tayari. Ah, wewe si unavyo? Sasa unakasirika nini? Na ndio wale hapo unakuta mtu amebarikiwa, sema mchungaji yule ujue amebarikiwa yule mwizi kazini kwao. Yaani yale magari ya wizi, yale magari ya wizi. Kwa sababu tu amebarikiwa zaidi yako na wewe unafanyaje? Una mind, lakini wewe ushabarikiwa tayari. Wewe umeshaolewa na una watoto, kwani una masemo watu wengine walioolewa karibuni? Mchungaji yule alifanyaga haraka yule dada, tutaona. Nakwambia tu watu wanafanya haraka. Jamaa yuko kwa baba yake na ana access ya kila kitu, ulinzi na upaji wote wa baba yake. Na yule mkubwa alikuwa haja experience njaa, lakini anarudi anakasirika, kwa nini huyu amepewa? Wote wana access, lakini wote wameshindwa kuutilize vitu walivyokuwa wamepewa. Unaweza kurudisha vitu. Na sisi maisha yetu yako hivyo hivyo. Wote tuna access ya kwenda kwa Mungu. Kuna wale ambao wamepewa na wamekaa na mbegu kama Masada Israel. Mbegu iko pale, hawaitumii. Na hawaitumii na wanalalamika, mchungaji, mimi huu ni mwaka wa 12 mimi nimeomba sijaolewa. Sijaolewa. Mchungaji, mimi sijaoa. Au mchungaji, mimi kazi yangu. Lakini una mbegu ndani yako na potential ndani yako na opportunity ndani yako. Na sio hivyo tu. Ametuambia kwenye kitabu cha Petro, umeumbiwa asili ya uungu kama somebody. Na hiyo sio mara ya kwanza neno la Mungu linasema hivyo. Mwanzo limesema umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwenye Petro anasema umebeba asili kama somebody. Asili ya Mungu ni kitu kingine kabisa, ndugu yangu. Unajua asili ya Mungu ndani yako, hata kwenye maombi hauingii kwa kubembeleza. Mara nyingi tunaenda kuomba kwa Baba ikikupendeza, nilikuwa Baba ikikupendeza. Kuna maombi ambayo unatakiwa uombe Baba ikikupendeza. Kuna maombi kweli tunasema Baba ikikupendeza. Naposafiri tunasema Mungu ninaomba ikikupendeza kwa neema yako nifike salama, si ndio?
Ila kuna maombi unajua kabisa hili hapa sio la baba kukupendeza. Biblia imesema apataye mke apata kitu. Kwa hiyo kumwambia Bwana, baba ikikupendeza nipate mke. Baba, ninahitaji. Hey, hata wale ambao hawana wake hawataki kurudia. Mama mchungaji, tuna kazi ya kufanya. Biblia inasema tutakuwa kichwa na sio mkia. Kwa hiyo unapotaka biashara huendi kumbembeleza Mungu, anajua wewe utakuwa kichwa na sio mkia. You have access, but do you utilize access ambayo unayo kwa Mungu? Yule kaka mkubwa unajua ndo ana shida, na yule kaka mkubwa ndo wengi wetu sisi hapa. Kaka mdogo na wasiookoka wale wanaokuja tunawaombea, wanakuja sala toba mbele yao, wanarudi kukaa. Kaka mkubwa ndo sisi. Tuko kanisani, tunahubiriwa message moto moto na Pastor Freddy, tunakuja Push Friday. Yaani kila kitu tunakipata mbele za Bwana. Lakini tuna complain. Na nimekuambia shetani toka mwanzo anataka kuonyesha wewe mfupi wa kiroho sasa, sio kimwili. I have nothing, mimi mwenyewe sio mrefu, kwa hiyo usijisikie vibaya. Shetani anataka kuonyesha mapungufu yako. Shetani anataka kuonyesha kwamba huna. Shetani anataka kuonyesha kwamba ulivyo navyo amepewa mtu mwingine. Ile kazi ilikuwa kwako amepewa mtu mwingine. Ile frame ya ziada amepewa mtu mwingine. Unasema mchungaji, nina vita, nina vita pale nilipotaka frame amechukua zote. Labda Mungu hataki ukae pale. Okay, mtu una asili ya kimungu, nani anakunyang'anya frame wewe? Umeomba kwa sura ya Mungu, nani anakunyang'anya frame wewe? Nani anakushusha cheo wewe uliomba kwa mfano wa Mungu? Nani anakuharibia ndoa yako wewe uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu? Nani anawaharibu watoto wako wewe ulieumbwa kwa sura na mfano wa Mungu? Usikubali mwanangu, na huu ndo ushuhuda wenyewe. Kuna ushuhuda wa kufufuka utakuja, ndo huu hapo wa kufufuka sasa. Kwani kitu kimepanda juu hichi hapa? Ah, wewe una wivu kuliko mimi wakati wewe uko hapa. Ushuhuda ndio huu unaoukanyaga. Mimi sijui kanisa kwa miezi mitatu limejengwa Tanzania, sijui yapo labda, lakini nasema kwa historia yangu mimi. Hiyo sio historia kwa historia yangu mimi sijui muujiza kama huu. Alafu unatoka hapa unasema mchungaji wamenionea, na roho ya kukataliwa. Si ndio? Unakuwa kama Musa. Musa anasema ndio na kigugumizi, lakini Mungu anasema wewe si ndio nimekutuma? Sawa amekukataa, lakini mimi nakutuma hivyo hivyo mpaka watakukubali tu. Yaani hakuna wa kukukataa wewe unapotumwa na Mungu. Hakuna wa kukukataa unapopandwa na Mungu. Hakuna kukukataa unapochukua hatua unasema hapa ndio nimepandwa na mimi sio masada. Hii mbegu haitakaa miaka 2000. Hii mbegu itamea leo katika jina la Yesu Kristo. Yaani mimi nataka nikutamkie kitu siku hii ya leo. Kama Mungu amefanya kwa Pastor Fred na mke wake na familia ya Destiny, hakuna mtu ambaye anasikia sauti yangu ambaye hatapokea muujiza siku ya leo, ambaye hatazalisha siku ya leo, ambaye ndoa yake au kazi yake au biashara yake haitabadilishwa siku ya leo. Huyu Mungu aliyetenda kwa Destiny ndio Mungu atakayetenda kwenye maisha yako. Huyu Mungu aliyetenda kwa kanisa hili ndio Mungu atafufua kazi yako, ndio Mungu atafufua biashara yako, ndio Mungu atakupatia uponyaji, ndio Mungu atakupatia ndoa, ndio Mungu atafufua zile ndoto zilizokufa katika jina la Yesu Kristo. Na wale watu waliokuja na mategemeo siku ya leo wamshangilie Bwana kwa makofi yao. You have no idea how this place looks. Not only that, you have no idea how many people will be changed and be transformed in this area. Nakwambia tu kweli. Yaani Mungu afanyagi mambo kiolelaolela ndugu yangu. Mungu hajaleta huu muujiza hapa kiolelaolela ili tuje kupiga makofi na kurudi nyumbani. Hapana. Ndugu yangu, hapa kuna muujiza mkubwa sana ambao unapigwa kwa ajili ya Dodoma na taifa la Tanzania. Mmepanda mbegu. Nimesema kanuni ya kwanza, lazima mbegu ifanyeje? Ipandwe. Mmepanda mbegu, na mbegu inayomea hapa ni mbegu itakayoleta utisho katika taifa la Tanzania. Ni mbegu itakayoleta mapinduzi katika taifa la Tanzania. Mungu ataanza kukubadilisha wewe kwanza.
Mungu atakupatia muujiza wewe kwanza, lakini kama Abrahamu alivyoambiwa, Mungu anakubariki wewe ili uwe baraka. Mungu hakupatii wewe ndoa kwa ajili yako wewe, anakupatia kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kama vile ambavyo Pastor Fred na mke wake na uongozi hawakusubiri ukamilifu, wakajua kusudi la Mungu, walisubiri ukamilifu, wakasema tunachukua hatua kuja hapa. Ndugu yangu, Mungu hajaufanya muujiza Dodoma. Mungu ameufanya muujiza Tanzania. Mungu ameufanya muujiza katika bara la Afrika. Bara la Afrika litasikia kuna Destiny City katika taifa la Tanzania. Kimbia na huo muujiza. Usisubiri ukamilifu. Usisubiri ukamilifu. Sijajua shida yako ni nini. Petro shida yake ilikuwa kuvua samaki. Wewe sijui shida yako ni kazi, sijui ugonjwa, sijui. Tumeambiwa huu ni mwezi wa uponyaji, si ndio? Na lazima mpone katika jina la Yesu Kristo. Kwa anayetaka kusikia neno la uponyaji siku ya leo atapona katika jina la Yesu Kristo. Kama majengo ya kawaida yanaota kila siku, na Mungu kwa neema yake kanisa hili limemea, na ndani hapa mnamtukuza Mungu. Usikubali kuondoka ulivyokuja, usikubali. Yaani mimi ningekuwa nisingekubali. Huyo aliyefanya haya mambo ni Mungu. Wachungaji wametii. Na umeona mfano kwa wachungaji wako wametii na Mungu amefanya. Fanya hivyo ulichokiona. Tii neno la Mungu. Petro anasema kwa neno lako, kwa uwezo wako wa kuumba kile ambacho hakipo. Kuna mtu hapa siku ya leo ana kitu ambacho anakikosa katika maisha yake. Aseme kwa neno lako ambalo linaumba kile kisichokuwepo nitafanya katika jina la Yesu. Kwa neno lako nitakwenda kuapply kazi walipo nikataa. Mwanangu nasema hivi, mama mchungaji, kuna siku nitakuja na kuna mtu atasema mchungaji, nilikataliwa kazi nikarudi pale pale nika apply na nikapata kazi. Ninaamini hilo katika jina la Yesu Kristo. Huyu Mungu wetu hawezi kutenda hili jambo kubwa namna hii alafu akuache wewe unaning'inia. Huyo sio Mungu wetu. Huyu Mungu aliyetenda hili jambo, lazima kuna mtu anakombolewa siku ya leo. Lazima kuna mtu anapokea siku ya leo. Lazima kuna mtu anaponywa siku ya leo. Lazima kuna ndoa inapona siku ya leo. Lazima kuna familia zinatengenezwa siku ya leo. Lazima kuna mtu anabadilishwa moyo wake na akili yake siku ya leo. Lazima siku ya leo kuna mtu anapokea badiliko. Na mtashuhudia kama mlioshuhudia hili jengo. Usichukulie miujiza ya Mungu poa. Usichukulie miujiza ya Mungu poa. Kuwa kama Petro. Petro alirudi upesi. Petro alisema kwa neno lako. Akarudi sehemu aliyokosa. Sio tu aliyokosa, sehemu aliyofeli. Ndugu yangu, alifeli. Ni aibu kufeli sisi kama wanadamu, ni aibu tunapofeli. Na najua wengi wetu hapa tumefeli, tumedharauliwa, tumechekwa. Lakini Mungu anakuambia rudi pale pale ulipochekwa, pale pale nitatenda muujiza. Pale pale nitatenda miujiza. Pale pale nitaleta badiliko. Pale pale nitaleta ufufuo. Pale pale nitaumba pasipokuwa na kitu. Kwa sababu umeumbwa kiutendaji kama Mungu. Umeumbwa kwa jinsi ya kutisha, na utembee katika asili na namna Mungu alikuumba, na utapokea kutoka kwake katika jina la Yesu Kristo.